Story ya kuchekacheka na wanaume ulijua aje?
Unajua mimi ni mtu nimesomea watu.
Juu umesema tu ukweli.
Mimi nimesomea watu. Mimi nikiishi na watu najua kuwasoma. Huyu dada yako mimi namshuku sana.
Kwanza vile ulikuwa umeenda. Alikuwa anaendanga kazi asubuhi, saa zingine anarudi kesho. Na akirudi kesho, arudi na chakula. Inabidi mimi nimeamka asubuhi, nimeenda hata kufulia mtu, nimeenda kufanya kibarua ndogo ndogo. Ama hata mtu anidanganya huko kwa barabara, ananipenda alafu anipatie 200 ndio tukuje tukule kwa hii nyumba.
Yaani unamaanisha ile pesa nimekuwa nikimtumia hanunui chakula?
Kwani ulikuwa unampea pesa ya chakula? Wapi?
Mimi nimekuwa nikitumia dada yako pesa ya chakula.
Wapi? Alikuwa anasema humpei pesa na hauchukui simu yake.
Dada yako ni muongo.
Ati ni muongo? Na kwanza ako na mtu. Ako na mtu. Hata sasa ukimfuata tu vile ameenda kwa duka, utampata.
Kwa hivyo unamaanisha hii kitu mimi huwa nampigianga simu hashiki, huwa ako na mtu, si ndio?
Anakuanga ako na mtu. Tena hakuangi hapa. Hakuangi hapa. Na by the way hata sioni penye mnaenda na yeye. Wewe achana tu na yeye labda. Unioni kwani?
Niko tu labda hata labda una shida yeye kwa tabia. Naweza jifanya ati wewe sasa naanza kuchukua wewe. Na tena nipate tu mambo ni yale yale tu kama dada yako.
Ningekuwa na tabia kama zake, ningekuambia vile anafanya.
Eti.
Ningekuambia hivyo juu nakupenda.
Ah, hiyo
Napenda kukuona ukiishi.
heshimu dada yako.
Sitaki ukufe mapema juu ya ugonjwa.
Heshimu dada yako.
Nakupenda. Afadhali nikuambie kuliko usikie na watu huko nje. Ukisikia na watu watakuwa na kupoint vidole.
Kwa hivyo unamaanisha
Achana na yeye. Ndio huyu mimi hapa naweza kuzalia.
Dada yako hata hii mambo unafanya. Umetoka huko?
Nimeenda via leo. Na umeenda haraka.
Na leo umejaribu bwana.
Hata nimepata hiyo samaki.
Umepata? Sawa, kuna shida.
Ndio nitengeneza haraka haraka.